Alipofika mbele ya kamati hiyo, Caroline Wanyama, afisa mshirikishi aliyehudumu katika afisi ya aliyekuwa mwakilishi wa kaunti ya Bungoma Reginalda Wanyonyi, alikuwa na muda mgumu kuelezea utaratibu uliofuatwa katika ununuzi na usambazaji wa matangi ya maji 1,200 katika kaunti ya Bungoma wakati Reginalda alikuwa mbunge wa kaunti hiyo. Afisa huyo vilevile alishindwa kuelezea jinsi orodha ya majina ya vikundi vya akina mama ilivyokosa kuwa na mtiririko maalumu.
I don't think we attached the list in the proposal.
So how did the board approve?
And the board approved.
So just stop there.
There's no way a proposal will be approved without a list of beneficiaries. You were telling us the first time and today, you were given a list of distribution by one of the staff of the women rep. That list means was not among what you produced or what you sent to NGAAF board for approval.
It is
And that's what was your argument then.
Yeah.
That means this list here, handwritten, is what you were given, because these other tanks in typed is what you gave at the ground, the women rep.
Yeah.
But the handwritten list is what you were given by the staff of the women rep.
Yes.
That means this was, and that's why I was saying this could be, have been a campaign strategy.
To conclude this matter. The women rep, yes. Once we meet the women rep, we'll have closed this discussion.
Licha ya Wanyama kuhangaika kuelezea kamati hiyo jinsi matangi hayo yaliweza kununuliwa na kusambazwa, vilevile kushindwa kujibu maswali ya wanachama wa kamati hiyo, mkurugenzi wa NGAAF Roy Sasaka pia alijipata katika hali sawia, bodi ya NGAAF ikilaumiwa kwa kukosa kutekeleza matakwa yake.
Should we meet them? Because some of the things, I think people should not be mistreated.
You called her, she's a witness to your work. This is the work you were reading here. She's appeared 2 times or more to this, just to give witness to your work which is not properly done. So can your team, CEO, contribute now, give her fare back, compensate her fare back for the 2 sittings she's come here?
When we summon you, you take us through the whole process and we'll make a decision as a committee on how to deal with her.
Kando na hayo, mkurugenzi wa NGAAF Roy Sasaka pamoja na maafisa wa bodi ya NGAAF waliofika mbele ya kamati hiyo walilaumiwa kwa kukosa kugharamikia mashahidi ambao wanasafiri kwa mwendo mrefu kutoa ushahidi wao mbele ya kamati hiyo, licha ya maafisa hao ambao walihudumu katika afisi ya mwakilishi wa kaunti ya Bungoma Reginalda Wanyonyi kufutwa kazi.
It is the duty and responsibility of NGAAF, because they want additional evidence. If they are doing their work diligently, they should not be calling anyone who left NGAAF. And if they do that, Chair, let them take full responsibility of paying for their transport, facilitating them accommodation and their fare so that they can come and give evidence on their behalf.
I take a note of the feedback. Chair, in terms of whether the officer was summoned and given a hearing, I may not be in a position to confirm right now.
Emmanuel Kilongi, Runinga ya Magharibi, Nairobi.